Mwenyezi Mungu anasema wa innahu, Surati Zukhruf aya 61, la ilmu lisa. Kwa watu wanaojua Kiarabu kuna inna na kuna la ilmu lisa. Ni herufi nzito hizi, ni lugha nzito ambayo Mungu ana taukidi ya hali ya juu, ni usisitizo wa hali ya juu sana kwamba kwa hakika yeye Yesu Kristo, yeye Isa bin Maryam, la ilmu lisa. Ukimjua, kuna neno ilmu, sio aya lisa. Kuna neno aya na kuna neno ilmu. Wengi wanatafsiri aya kwamba mtume kuja kwa Yesu Isa bin Maryam ni ishara. Hii aya haijasema Isa ni ishara. Imesema la ilmu, ni ilmu ya nyakati za mwisho, la ilmu lisa. Isa bin Maryam kwa hakika yeye ni elimu ya kiyama. Haya maisha yote unayoyaona yanaendelea hivi sasa dunia, yaani msome Isa bin Maryam, la ilmu. Kuna elimu kubwa kupitia Isa bin Maryam ambayo itakufundisha wewe namna ya kuishi ukimwabudu Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Ndio tafsiri ya hii aya. Hii aya haijasema wa innahu la ayatu lisaa, haijasema hii ni ishara Isa bin Maryam kuja kwake yeye. Kuna huu hapa ni dhamiri ukianzia juu hii ya Isa bin Maryam. Wa innahu, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam kuja kwake, la ilmu, kuna ilmu lisa ya kiyama. Sasa nyie mashehe wenu wanawatafsiria hivi, wanawambia Isa bin Maryam ndio atakuja, ni ishara miongoni mwa ishara. Hii aya imesema la ilmu, haijasema ishara, imesema ilmu. La ilmu lisa. Kwa hiyo haya mambo yote haya ambayo nimesema, taita wao, kiongozi wa haya mambo ni Dajjal. Sasa kiboko ya Dajjal ni Isa bin Maryam, ni Isa, ni Yesu Kristo, wenzetu wamuita hivyo. Hii dunia tunayoishi saizi huiwezi bila Isa bin Maryam, huwezi bila Isa bin Maryam. Haya maisha ni sawasawa na maisha waliokuwa wanaishi Waisraeli wakiwa chini ya Roman Empire, wakiwa chini ya Kaisari, wakiwa chini ya Herode, wakiwa chini ya Pilato. Lakini wanakwenda kwenye Masjidi Aksa, wakati huo kuna hekalu. Isa bin Maryam alipokuja wakamkataa. Huu ndio mtihani unashuka ndani ya ummati Muhammad. Waislamu tunamkataa Isa bin Maryam kwamba eti rasuli la Bani Israil. Wewe, kuna aya zinafuta aya zingine. Kuna aya inasema hii la ilmu lisa, hii ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Isa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Hii la ilmu lisa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Suratul Maryam, Mwenyezi Mungu anasema walinajalahu ayatan linnas, kila mwanadamu hapa duniani ni Muisraeli, tutamfanya ni ishara kwa watu, ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mtume Muhammad anasema ndani ya Sahih Bukhari, kaifa antum idha nazala ibn Maryam wa imamukum minkum, itakuwaje hiyo siku Isa ibn Maryam anashuka, nyie mko chini ya Imam Mahdi? Kwa nini asingeenda kule kwa Waisraeli? Kwa nini anashuka kwa Imam Mahdi? Kufanya nini? Anakuja kusali na umati Muhammad wakati yeye ni rasuli la Bani Israeli. Anaswali pamoja na Imam Mahdi msikitini, yeye ni rasuli la Bani Israeli. Isa akhiru zaman sio kwa ajili ya wana wa Israeli. Aya ziko clear, wa innahu la ilmu lisa, kiama kitakuwa kwa wana wa Israeli peke yao. Kwa hiyo kuna ilmu kuhusu Isa bin Maryam ndiyo yenye majibu ya haya yote. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Fala tamtarunna biha, msiwe na mashaka. Hapa ndipo tunachokiona leo tunapowafundisha haya maneno, Waislamu hawakubali, wanasema mimi nimenunuliwa na Wakristo.
Hebu mtafutie askofu gani mimi nawasiliana naye ananipa hata 100. Wewe unaongea ongea tu huko. Hebu uliza, nenda kwa maaskofu waambie, tafuta askofu yoyote unayemjua ambaye ananipa hata 100 mimi, ili niongee haya maneno. Ukimpata ni uweni. Huu unapandwa pandwa jazba huko huko kwenye uchafu uchafu. Amenunuliwa. Wewe unaweza ongea na wewe haya sasa, kama nimenunuliwa mimi. Na wewe kaongea wakulipe kama utaishi. Fala tamtarunna biha, Mwenyezi Mungu anasema acheni mashaka juu ya haya ninayowafundisha. Wattabiuni, Mungu anasema fateni haya maneno. Hii ndio nusura yako wewe Muislamu wa kweli wewe. Hii ndio Isa ibn Maryam ndio nusura yako. Hadha siratu mustaqim, Mwenyezi Mungu anasema hii ndio njia iliyonyooka. Wa innahu